High. In a move aimed at boosting their squad, Nakuru-based club St. Joseph's Youth has signed 8 players that will see them now aim for the Division 1 title. Under the tutelage of head coach Harrison Mtoto, St. Joseph's Youth are in the 10th position. The team has sent a stern warning to these competitors.
Baraku. Kichwa, kichwa.
Yako ifocus on building St. Joseph. You are here to mcheze.
Na mimi kujoin.
I also give credit to Kabarak University for the support. Juu pia mimi ni mwanafunzi huko na pia wao wamenisaidia ku okay, actually wamenipea platform to kukuja kupata matimu huku nje kama St. Joseph's.
Being part of St. Joseph, it is a very big part. Inatumentor sisi kama vijana wadogo, ukiangalia tunaweza kugrow pamoja na inatusaidia pia, macoaches wanatumentor pale kwa uwanja.
Nimefeel poa kuwa hapa hivi, ni family poa. So mi naleta experience kwa hii team na hopefully tutapandisha team na itakuwa position poa at the end of the season.
Okay, tunaji mafans ni wakuja watusaidie kupusha hawa vijana. It's a youth team ya vijana wa mtaani, na tukiangalia sahii kwa table hatuko in a bad position. Okay, in terms of number tuko number 10, but in terms of pushing na forward tuko in good shape. So ni kwa ajili ya current team tulikuwa nao, they are pushing hard, but for the young ones wenye wanakuja wanakam kutupush.
Saizi tuko number 10. So second leg inaanza this Sunday against Langas and we urge our fans kama kuja kuona new faces kwa team.
Which pia we are urging the county government waangalie vile watasaidia at least each and every team from communities wapate place ya kufanyia mazoezi na ku hold their matches. So we are promising that in the next two seasons tutakuwa na team top flight. Kama sisi St. Joseph tumesema road to NSL ndio imeanza leo hii. Tunaanza na game ya weekend of which we are hosting Langas from.